Wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Bwana, mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea MTV kubwa kabisa Tanzania, nikiwa maeneo fulani ya Temeke. Hapa ni Temeke, Dar es Salaam, nikiwa na shabiki wa Young Africa, shabiki wa Yanga kindakindaki, tukielezea maneno mawili matatu ambayo juzi nini kimetokea, nini kinaendelea, nini kilichokuwepo kwa upande wa Yanga sasa hivi kuelekea katika mchezo wao ambao nadhani kesho wanaelekea kucheza. Hassan Diku Mpemba wa Yanga, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuanze na lililopita. Yanga imeshinda kwa kishindo kabisa, chuma tatu kwa Medeama. Ulitegemea kuona hivyo au umeona kabisa kama tulibahatisha? Kwa sababu chuma tatu kwa timu kama Medeama si timu ndogo, si ya kubeza, lakini sasa tumepata matokeo. Wewe unahisi ni uwezo wa uwanjani, mazoezini, kufundishwa na kocha Gamondi, au unahisi mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama Pacome na kadhalika?
Mimi bado na msimamo wangu uko pale pale. Profesa Gamondi ana uwezo mkubwa. Profesa Gamondi ule ndio uwezo wake, na yale tulitokiwa tupate matokeo tangia kule Ghana, Kumasi, tangia tupate matokeo tangia kule, lakini tu wakatudhulumu, umeona, akatunyima goli letu, umeona, akatumizia mchezaji wetu, lakini wakaja kuiona kazi Benjamin William Mkapa. Wamechezea tatu na sote tulikuwa tatu, zile zilikuwa saba. Zile zilikuwa goli saba kama tulizowakosa Simba, zile zilikuwa goli saba, lakini tu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kawasaidia wakala miguu ya bajaji. Umeona, kwa hiyo haina wasiwasi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tuliona game nzuri. Profesa Gamondi aliwasoma tangia Kumasi kule, tumeenda kupata matokeo na Mwenyezi Mungu akijalia mechi kama itakuwa ya kufanya maamuzi mwezi wa pili tarehe 22 dhidi ya CR Belouizdad, tunaenda kutoa dozi nzito. Hiyo tunaenda kutoa dozi kama Mwenyezi Mungu atajalia, ndio itakuwa mechi ya maamuzi ya kwenda robo. Tunaenda kutoa dozi nzito. Hapa tulipo tupo kwenye tawi letu, na sisi kuna mechi ile tumefanya kitu ambacho watu wengi hawakijui. Tunaenda kufanya kutoa dozi nzito.
Unasema mnaenda kutoa dozi nzito. Unamkumbuka lakini CR Belouizdad alifanya kitu gani kwa upande wako?
Alitufunga goli tatu, lakini sisi tulijua alitufunga kwa sababu gani. Ukija nyuma hata msimu uliopita, msimu ule wa mwaka jana tulifungwa na Waarabu wa nani wao wanaitwa Waarabu gani? Tulifungwa bao mbili hapa wakaja kuchezea. Na ndo kama hawa walifunga bao tatu na hapa watakuja watakufa tu. Belouizdad, CR Belouizdad hapa watakufa kama walivyokufa wenzao. Ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi hamna ujinga. Mimi nakuhakikishia hilo, wala usiwe na wasiwasi.
Kinachokupa ufanisi wa kusema kwamba hapa wanakuja kufa kwa sababu ya kauli ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa ishakuwa, yani lile ishakuwa dambo letu. Lile Yanga lishakuwa dambo letu tangia mwaka jana. Mtu aliogusa pale amekufa. Umeona bana, kila anaogusa pale amekufa. Kwa hiyo kanusulika tu huyu mjinga wa juzi ndo kanusulika, lakini hawa wanaobakia wote wajinga wajinga watakufa, na wala hilo halina wasiwasi. Na tarehe 22 mwezi wa pili mwakani, Mwenyezi Mungu akijalia, tunaenda kumpa CR Belouizdad, tunaenda kumpa dozi nzito ambayo hajawahi kuipata maishani kwake.
Sawa, hajawahi kuipata maishani kwake. Kuna tukio lilitokea pale uwanjani. Kuna mmoja ya viongozi wa Medeama alipewa umeme pale, alipewa kadi nyekundu. Nadhani wewe ulikuwepo na uliona kila kitu. Hebu uelezee kwa ufupi pale yule refa ambaye amechezesha ule mpira kati ya Medeama pamoja na Yanga Africa, alikuwa katika engo gani? Alikuwa katika upande gani yule refa? Wewe unahisi kama alikuwa alitenda haki au unahisi kama kuna mipango mipango ilifanyika? Kwa sababu tuliona kadi zilikuwa ziko mbali kwa upande huo. Wewe unamuelezeaje ukipewa nafasi muelezee?
Yule refa kwa upande wangu katenda haki. Na yule kwanza, unajua kwanza alimtukana mwamuzi. Hajakubaliana alivyoenda kumwelekeza, hajakubaliana na swala, akamtukana mwamuzi. Sasa sheria, kanuni za soka ikiwepo na mwamuzi akishaona wewe umemfanyia kitu tofauti na kinyume na sheria cha soka, lazima akuadhibu. Kwa hiyo kupewa umeme yule ilikuwa ni haki, tena sio yule tu. Yaani walikuwa wanatakiwa kupewa umeme hata yule mchezaji wao yule nani yule striker maana manywele manywele yule alitoka kupewa umeme tangia dakika 37.
So,
Alitakiwa kupewa umeme tangia dakika 37. Lakini refa akamsogeza mpaka kipindi cha pili. Lakini kwa upande wa refa alikuwa yuko fair, alikuwa hana tatizo lolote. Hadi penalti waliowapa wale ilikuwa ya halali na sisi tumeshinda kihalali na zilikuwa goli 7 ila tu tumezipunguza zikawa miguu ya bajaji. Kwa hiyo hakina tatizo. CR Belouizdad anakula 9 au 10.
CR Belouizdad
anakula goli 9 au 10 kwa sababu yule ndio tuna hasira naye.
Kwa sababu yule alitufunga mechi ya kwanza, sisi hatuja kupendezewa, lakini sasa yule akija akitua kwenye ardhi hii na mechi hiyo kama ndio itakuwa ya maamuzi, goli 9 na kuhakikishia goli 9.
Unajua Diku, chuma tatu ni chuma nyingi sana. Wewe umempa adhabu kubwa sana Medeama, umempa chuma tatu na wewe ulipewa chuma tatu na CR Belouizdad ambao wewe unasema unaenda kumchapa goli 9. Uone kwamba hizo 9 unazosema kutokana na adhabu aliyokupa wewe kwamba goli tatu, at least ungekufunga moja ungesema kabisa yule naenda kumchapa. Mbili sawa, lakini chuma tatu uone kwamba wewe ulikuwa dhaifu zaidi au alishausoma mchezo wako kwamba huyu udhaifu wake uko wapi?
Kwanza yule dozi ile ilikuwa yake, haikuwa yake kabisa yule Medeama. Yaani ile dozi ilikuwa ya CR Belouizdad ile dozi. Kwa hiyo yule kaingia mtumbwi wa Kibwengo, kaushobokea ule mtumbwi ndo kala tatu. Lakini CR Belouizdad nawahakikishia wana Yanga, siku hiyo jitokezeni kwa wingi, dozi yake tunaiandaa, dozi yake nzito, dozi ya kaa. Tushampata kaa, tushampata konokono, tushampata bundi, tushampata chula, tushapata wadudu wote wale ambao wakinya mavi yao hayaendi mbele. Sasa hiyo ndo kazi maalum ya CR Belouizdad. Anakula goli 9 hata amini macho yake.
Anakula goli 9 hataamini macho yake.